Bilionea Tom Steyer ambaye amekuwa akiwasukuma Wademokrati kumshtaki na kumwondoa Rais Donald Trump madarakani ametangaza kuwania uteuzi wa kugombea urais kwa tiketi ya chama cha Demokrat katika uchaguzi mkuu wa mwaka ujao 2020. Katika taarifa ya maandishi na video iliyowekwa kwenye mtandao, Steyer amekosoa matumizi ya pesa za kuchanga katika siasa za Marekani, akisema Wademokrat wana viongozi wazuri lakini hawatakuwa na uwezo wa kupata tiketi hadi wamalize chuki katika demokrasia. Steyer, mkosoaji mkubwa wa Trump, anaingia katika kinyang'anyiro cha kuwania uteuzi wa Democratic ambapo tayari kuna darzeni mbili ya wagombea wenye nia ya kumzuia Trump kushinda muhula wa pili madarakani. Mwezi Januari, Steyer alisema hatagombea urais mwaka 2020 ili kuimarisha juhudi zake za kuwahimiza Wademokrati kumwondoa Trump madarakani na kuhakikisha kwamba wanapata viti vingi katika bunge. Australia imeahidi kuitisha kura ya maoni kuwatambua wazawa katika kipindi cha miaka 3. Tofauti na Marekani, Kanada na New Zealand, Australia haiwatambui wazawa katika katiba zao. Nchi hiyo kwa miongo kadhaa sasa imekuwa ikifanya mjadala kuhusu swala la kuwatambua wazawa na imejitahidi kufikia maridhiano na wenyeji wake wa kwanza waliowasili miaka 50,000 kabla ya wakoloni wa Kiingereza. Waziri anayeshughulikia maswala ya wazawa wa Australia, Ken Wyatt, amesema kura hiyo itafanyika mwaka ujao 2020 ili kuamua swala la umiliki wa ardhi na historia yao. Wiki moja baada ya mkaguzi mkuu katika wizara ya usalama wa ndani ya Marekani kuangazia msongamano mkubwa sana na kipindi kirefu wanachozuiliwa wahamiaji katika vituo mpakani katika jimbo la Texas, ripoti mpya inataka hatua za haraka kuchukuliwa kubaini madai ya watoto wahamiaji ambao wanatendewa vibaya katika vituo wanavyozuiliwa huko Arizona. Kituo cha habari cha NBC kimeripoti Jumanne kwamba kimepata taarifa za karibu watoto 30 ambao visa vyao vilirekodiwa na wasimamizi maalum wa Wizara ya Afya na Huduma za Kibinadamu, ikiwemo malalamiko ya watoto wanaogopa kuwakasirisha maafisa iwapo wangeomba vitu kama nguo safi za ndani. Na kampuni ya kutengeneza magari ya Volkswagen inafunga utengenezaji wa gari aina ya Beetle hii leo Jumatano baada ya kuondoa mitambo yake ya kuunda gari hilo katika kiwanda cha Puebla, Mexico. Gari aina ya Beetle limekuwa likitengenezwa tangu miaka 1930 wakati mhandisi wa Ujerumani Ferdinand Porsche alipobuni gari lililojulikana kama gari la watu kwa jina la Volkswagen nchini Ujerumani wakati wa utawala wa kiongozi wa Kinazi Adolf Hitler. Kampuni hiyo ilisitisha utengenezaji wa Beetle nchini Ujerumani tangu miaka ya 1970. Kampuni yake ya Mexico itaanza utengenezaji wa gari aina ya Service.